Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua askofu msaidizi Eusebius Alfred Nzigilwa kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Mpanda nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Askofu Nzigilwa alikuwa ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Itakumbuka kwamba Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa wa jimbo Katoliki Mpanda alizaliwa tarehe 14 Agosti 1966 jijini Mwanza nchini Tanzania. Alipata masomo yake ya sekondari seminari ndogo ya Mtakatifu Petro, jimbo Katoliki la Morogoro. Mnamo mwaka 1988 alishiriki katika mafunzo ya jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria na baadaye alijiunga na seminari kuu ya Kibosho, jimbo Katoliki la Moshi, kwa masomo ya falsafa na yale ya taalimungu katika seminari kuu ya Kipalapala, jimbo kuu la Tabora. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi akapewa daraja takatifu ya upadri tarehe 23 Juni 1995 kama padri wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hakika mwaka 2020 anatarajia kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 1996 alikuwa ni padri mlezi nyumba ya malezi jimbo kuu la Dar es Salaam iliyoko parokia Mtongani Kunduchi. Aliwahi pia kuwa ni mkurugenzi wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1997. Baadaye Kardinali Polycarp Pengo alimteua kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga, jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Baadaye akaendelea na masomo ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alikojipatia shahada ya kwanza ya elimu. Baada ya masomo aliteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2008 alipolazimika kwa mara nyingine tena kurudi chuo kikuu cha Dar es Salaam kumalizia masomo yake katika sayansi ya elimu na hivyo kujipatia shahada ya uzamili. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 tarehe 28 Januari 2010 akamteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam na kuwekwa wakfu tarehe 19 Machi 2010 wakati wa sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria na msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Askofu Nzigilwa amekwisha hudumia watu wa Mungu akiwafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza kama askofu kwa muda wa miaka 10. Jimbo Katoliki la Mpanda nchini Tanzania limekuwa wazi kuanzia tarehe 21 Desemba 2018 baada ya Baba Mtakatifu Francisco kuunda jimbo kuu jipya la Mbeya linalojumuisha jimbo Katoliki la Mbeya, jimbo Katoliki la Iringa na jimbo Katoliki la Sumbawanga. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu akamteua Askofu Gervas Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Askofu Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Mpanda.